Watazamaji wa CAF TV, leo nipo na Dudubaya Konki Konki Master kama mnavyomfahamu. I say habari ya wewe.
Mzuka mwingi, mamba, DUDUBAYA, oili chafu, ezi oili chafu kuichafua itakuchafua. Putin, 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 you are watching CAF TV. Mamba, DUDUBAYA. I am Konki, Konki, Konki Master.
Okay, watazamaji wa CAF TV, leo nimeamua kuleta hapa exclusive interview na DUDUBAYA. Tuna mambo machache ambayo wanataka serikali na wananchi kiujumla wafahamu. I say DUDUBAYA, mimi na mambo machache sana nahitaji kupitia wewe watu na serikali ifahamu kiujumla. Wewe naweza nikakuita ni kama babu kwenye mziki wa Bongo Flava, maana wamekuja wengi sana kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini hawajaweza kufika kama pale ulipofika wewe. Wamekuja na wakapotea. Unaweza ukaniambia ni nini kinachokufanya wewe ustahimili kwenye muziki wa Bongo Flava mpaka saa hizi?
Mimi ni son of God. Son of God manake ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio maana simtagi Mungu. Mwenyezi Mungu hajawahi kushindwa. Hajawahi kuzimwa. Yesu Kristo hajawahi kuzimwa. Roho Mtakatifu hajawahi kuzimwa. Ndio maana ya Konki tatu Master, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ukitaka kunizima mimi kwenye mziki, anza kuwazima hawa watatu. Dogo, unaweza kuna mtu toka asubuhi mpaka jioni hajamtaja Mwenyezi Mungu.
Hapana, hapana,
Kuna mtu toka asubuhi mpaka jioni hajamtaja Yesu Kristo.
hapana, hapana,
Kuna mtu asubuhi mpaka jioni hajamtaja Roho Mtakatifu.
hapana, hapana,
Kuna mtu toka asubuhi mpaka jioni hajamtaja Mtume Muhammad.
hapana, hapana.
Kuna mtu toka asubuhi mpaka jioni hajamtaja Mama Bikira Maria. We live your life. You punch me once, I punch you triple. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hii ndio maana yake.
Okay, hicho tu ndo kinachoweza kukufanya ukastahimili kwenye muziki wa Bongo Flava kwa kipindi chote toka enzi hizo za Nakupenda Mpenzi mpaka saa hizi. Ni hicho tu kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu au kuna mambo mengine labda?
Nilitumwa na Mwenyezi Mungu na akaniambia nilichotuma kakifanya. Wasanii wanaopotea kwenye mziki ni wasanii wasiojitambua. Maana yake nini? Msanii anaenda kwa mtu, mimi na kipaji, anabebwa kama kwenye helikopta. So unaona geuka pale. Ni nini hiyo? Wewe onyesha huku.
Nazi.
So unaona mnazi?
Unaonyesha kwenye mnazi.
Eh, nazi.
Mnazi ule.
Kwa hiyo unabebwa mpaka pale juu, lakini wewe njia za kuhiti uzijui mwenyewe.
Ndio. Kujiendeleza mwenyewe.
Kwa hiyo yule mkigombana, anavyokushusha, wakati unashusha sehemu zako za siri lazima zichanike, kwa sababu kona za mnazi nini uzijui. Kwa hiyo ukishashuka mpaka chini, sehemu za siri zimechanika, kwa hiyo huwezi tena kurudi juu. Sana vizuri. Lakini sisi maputi wakina Tugu, sana vizuri, sisi tuko wenyewe, we live your life.
Ndio.
Na ndio maana mpaka leo nawaambia hakuna mtu wote Tanzania wa kumfunika DUDUBAYA Konki Master Mamba. Na ndio maana sasa hivi najiita Putin, kila nakopita Putin, Putin, Putin. Hata leo nina show Putin, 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 Etugu Putin. Watoto tunaona, semeni watoto njoni waoshe.
Njeni, njeni, njeni.
Puti, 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 Puti.
Puti, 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 Konki, Konki,
Putin, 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 Konki, Konki, Konki Masa, Konki, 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 Konki Masa, Konki, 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 Konki Masa, Konki.
Konki, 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 Konki.
Okay, sawa, endeleeni. Sawa, tunaendelea. Tunaendelea ndugu DUDUBAYA aka Konki Putin, yote hayo majina yako. Nadhani hayo yote yanatokana kulingana na falsafa yako ya maisha. Na ndio maana unajikuta unajipa majina ya watu ambao kwa wengine wanawachukulia ni kama watu makatili, lakini sio makatili, ni kutokana na utendaji wao mkubwa wa nini wa kazi. Na ndio maana swali langu likaja, kuna kingine ambacho kinakufanya uzidi kustahimili kwenye maisha yako ya muziki au ni hilo? Na pia umejibu kwa vitu hivyo hapo. Labda tutoke huko tuje kwenye kitu kingine. Saizi kumekuwa kasumba ya watu kumiliki magrupu, si ndivyo? Msanii fulani anamiliki watu fulani, tunaita lebo. Hivi unahisi kama hicho kitu kinakuza mziki wa Tanzania au ndio kinaupoteza kabisa?
Hicho kitu kinaupoteza mziki wa Tanzania kwa sababu ni dictatorship. Ya unakuta msanii anaweza nikasema amebakwa kwenye mkataba, lakini ukiangalia Dr. Dre ana Aftermath, Akamtoa nani? Akamtoa nini Eminem. Eminem akafungua Shade. Eminem akamtoa 50 Cent, ikawepo G-Unit. Nani Meek Mill katolewa na nani? Na Rick Ross, lakini akawa Roc Nation. Hata juzi ametoka Roc Nation, lakini hawana vita. Sasa wasanii wa Tanzania wanababaishwa na wafanyabiashara ambao ni majizi wanaowatumia wasanii kujitajirisha. So we have to use sense to live our life. Shanielewa? Sisi kama wasanii, we are gifted from God. We are teachers, we are preachers, we are entertainers. Yaani sisi ni walimu kupitia mziki, sisi ni waburudishaji kupitia mziki, sisi ni wahubiri kupitia mziki. Ukisikia nyimbo kama ya Feruzi Starehe, pale si ni mwalimu pale.
Of course ni mwalimu.
Ukisikia nyimbo kama mwanangu huna nidhamu, huna nidhamu, mimi pale sikuwa mwalimu.
Ulikuwa mwalimu.
Ukisikia nyimbo ya Professor J,
Kabisa kabisa, ulikuwa mwalimu.
ushanielewa vizuri.
Of course.
Kwa hiyo we are teachers, we are preachers and we are entertainers from God. Kwa hiyo wasanii, ninachowaambia ni lazima ujitambue wewe ni nani, na Mwenyezi Mungu ukijitambua ni lazima akubariki, na ndio maana umeweza. Kwa nini wewe upotei?
Ndio, ndio.
Unabaniwa kila sehemu, mbona upotei? Ukijiita Putin kila sehemu Putin, ukijiita uli chafu kila sehemu uli chafu, kwa sababu mimi maisha yangu nimemkabidhi Mwenyezi Mungu. Ndio maana simhitaji Mungu, namhitaji Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio maana ya Konki Tatu Master.
Okay.
Na unapomtumikia Mwenyezi Mungu hakuachi, anakupigania kwa sababu unampigania.
Na kuna kipindi ulionekana kabisa kama ni mtu ambaye unaenda tofauti kabisa na lebo zima ya WCB, lakini ikatokea muda mfupi ikaonekana ukawa mtu wa karibu kabisa na lebo ya WCB. Nini kilichopelekea wewe ukawa tofauti na lebo ya WCB, mara ghafla tena ukawa karibu kabisa na lebo ya WCB?
Unajua Diamond ni mdogo wangu na ananipenda sana, unaelewa vizuri. Lakini tulipoanza 2018 mapinduzi ya bida nani, mapinduzi ya burudani, unakumbuka ile 2018 show ya kwanza ilifanyika Mtwara, tulikuwa wenyewe na tulielewana kwenye mikataba kwamba haya ni mapinduzi ya burudani, maana yake tuwashinde wale majizi.
Ndio, ndio.
Lakini 2019 tuko Iringa, nikawa na msanii mmoja siwezi kumtaja,
Ndio.
tukashangaa jukwaa linajengwa na watu wakina Tudi Thomas, nafikiri Tudi Thomas mnamjua.
Ndio, ndio, ndio. Producer.
Nikajiuliza, mbona hawa ni watu wa Clouds? Sasa sisi tuko Wasafi, hawa Clouds ndio maadui zetu. Sasa wanakujaje kwenye Wasafi Festival? Ndio pale pale nikashtuka, yule msanii na ni mkubwa huyo msanii akaniambia, hii ngoma ngumu, unaweza ukanywesha hata sumu. Na ndio maana mimi nilishakataa show za Wasafi mimi, kwa sababu Wasafi sasa hivi ni kampuni kubwa, kuna machawa kibao yametoka Clouds. Kwa hiyo unaweza ukaenda nao sehemu mnapiga show hata Iringa, akatumwa mtu huko kwenye show uwanjani, akaambiwa huu mzigo wa DUDUBAYA, unajua ma reception, akapeleka chumbani, kumbe kuna madawa ya kulevya, kuna bangi, hata kuna bastola.
Ndio, ndio.
Alafu unakuta hiyo bastola ishaua watu wanne. Alafu unaingia kulala hivi, polisi wanakuja, tunaomba tusearch chumba, unawaambia ingieni msearch chumba. Alafu ngoma unakutana ina bastola, ina madawa ya kulevya, alafu ina bangi. Sasa nakuuliza mdogo wangu, sasa hivi Mama Samia Asu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, ukikutwa na bangi ni maisha, madawa ya kulevya ni maisha. Sasa wewe sasa hivi nikutwa na bastola, kumiliki silaha kinyume cha sheria, unaenda miaka mingapi?
Ni maisha gerezani.
Sasa hiyo bastola tena inaonyesha iliua watu wanne, ndio unauza marehemu wako wapi?
Marehemu hupati kuwaona.
Labda kitu kingine pia sawa, umeonekana mara kadhaa ukiwa na mtofaruku na serikali, naweza nikasema hivyo, kwa kesi mbili tatu ambazo kwa watu hawajui nini kimechopelekea hiyo hapo tafarani, sawa. Lakini we pia ndio unafahamu kuhusiana na kwa nini ulikuwa unaingia muda fulani mgogoro na serikali, unaripotiwa ukitafutwa na polisi, umeona mara upo kituoni hivi. Nini shida kati ya wewe na serikali kwa ujumla?
Mimi sijawahi kuwa tofauti na jeshi la polisi, ila kuna mapolisi wajinga wajinga. Kwa mfano walionikamata, unaona hii simu nimeichukua juzi toka 2020 ndio walikuwa wameishikilia, ndio juzi RCO nimetoka safari ndio kanirudishia. Hii imekaa miaka toka 2020 tarehe 13 mwezi wa 8 2020, ni
Almost miaka miwili.
miaka miwili na ndio nimeichukua juzi simu yangu. Ndio maana ulikuwa unioni kwenye smartphone, kwenye Instagram. Kwa hiyo kuna RCO mpumbavu mmoja. Mimi RCO ni mtu mkubwa sana, tena usiogope. Tena ukienda kuedit tutagombana. Ninachokiongea urushe.
Nakuelewa, naelewa.
RCO huyo ni fala kabisa. Alikuwa na dili na afande mmoja anaitwa Noeli pamoja na Sema, kitengo cha cyber, lakini walikuwa wanaungwa hela, wakanipeleka hadi mahakamani bila mtu yote kujua, ili niende Segerea. Nilienda Segerea 7 days. Nilipotoka Segerea kwenda mahakamani, hakimu Mwakalinga na kupongeza mamangu akaniambia unajulikana, nenda nyumbani, mimi ndo nimekudhamini. Ndio maana namwambia Mama Samia Suluhu Hassan, huyu mama alikuwa mahakama wa mwanzo wa Sinza, sasa hivi ni hakimu wa wilaya ya Kinondoni ya wilaya, apandishwe awe hakimu wa mkoa, sababu kuna mapolisi wachache ni wajinga. Polisi manake mimi na wewe kama unavyoona hapo, labda unanishtaki, si ndio?
Ndio,
Mimi si mtuhumiwa.
ndio.
Polisi anakaa kati yangu, anatuuliza elewaneni kwanza. Tukishindana sasa ndo anaanza kuandika faili la kwenda wapi?
Mahakamani.
Mahakamani. Lakini unaona nipeleka mimi mahakamani bila mtu kujua. Afa yalivyokuwa majinga, yalijua mimi yananitishia Segerea. Mimi nishakaa Keko siku 14. Hivi vituo vyote vya polisi mimi nishakaa, lakini sijawahi kukaa kwa sababu ya wizi, ubakaji, si nini.